Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii tunaangalia uchaguzi mkuu wa Marekani. Umekuwa mwaka huu wa tofauti na miaka mingi katika nchi hii. Naungana na mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza kutueleza basi yale ambayo ameyatambua na kufuatilia katika uchaguzi huu. Mwamoyo Hamza, tueleze mwaka huu uchaguzi ulivyokuwa ni tofauti na miaka mingine, na mbona kura zimechukua muda mrefu kuhesabiwa?
Naam, uchaguzi wa mwaka huu, matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu yamechukua muda mrefu zaidi kwa sababu ya hesabu ya kura imekuwa taratibu sana. Na imekuwa taratibu kutokana na kitu kimoja kikubwa, ni kura ambazo zimepigwa kwa njia ya posta. Sasa kupigwa kura kwa njia ya posta Marekani ni jambo la kawaida na inafanyika katika chaguzi zote. Lakini mwaka huu kura za njia ya posta zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya janga la corona. Kama unavyoelewa, wakati wa janga la corona watu wamekaa majumbani. Sasa kura zile za posta zimefika katika vituo, lakini baada ya ile siku ya kupiga kura yenyewe ambazo zilihesabika zile kura ambazo tayari zimepigwa siku ya kupiga kura na siku chache zilizo nyuma yake ambazo zilikuwa ni kama siku za awali. Lakini sasa baada ya hapo sasa wanahesabu zile kura ambazo zimeingia kwa njia ya posta. Sasa kama zilikuwa nyingi sana kama vile California, Pennsylvania, ndio inachelewesha sana utaratibu huu.
Lakini pia tunafahamu kwamba kumetokewa wito na Rais Trump wa kurudiwa kuhesabiwa kwa hizi kura, hasa tukiangalia majimbo ya Michigan, Wisconsin na hasa Pennsylvania, hata Georgia. Kwa nini imechukua hiyo kutaka yeye hizi kura zirudiwe? Na pengine labda utuambie swala la kurudiwa kura linatokea na ni kwa nini hasa linatokea swala hili?
Hiyo ni kawaida, lazima kuwe na sababu, lakini sababu kubwa ni kwamba kama ni tofauti ni ndogo sana kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa, basi mtu unaweza kutaka kura zirudiwe. Majimbo yenyewe yana sheria, baadhi ya majimbo yana sheria kwamba kama tofauti ni chini ya 1%, basi moja kwa moja jimbo linarudia hesabu ya kura. Kama tofauti ni zaidi ya hapo, mmoja wa washindani ambaye labda anashindwa anaweza akaomba kura zirudiwe, na akiomba hivyo yeye ndo analipia gharama ya kurudia kura.
Pia tunaangalia katika uchaguzi wa mabaraza, tunaangalia kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa kwenye uchaguzi, hasa baraza la Seneti na baraza la wawakilishi. Labda utueleze kwa upande huo, umefuatilia ripoti zinaeleza nini?
Naam, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi huu, wa Republican walikuwa wanadhibiti baraza la Senate, wa Democrat wanadhibiti baraza la wawakilishi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu moja, kuendelea kushikilia udhibiti wa baraza lile, au kuongeza udhibiti idadi katika udhibiti wake, au kushikilia baraza la pili. Wa Republican walikuwa hawana nafasi ya kupata udhibiti wa baraza la wawakilishi, lakini walikuwa na nafasi ya kushikilia baraza la Senate na kuongeza idadi yao katika baraza la Senate. Na mpaka sasa hivi inaelekea wote wataendelea kushikilia mabaraza haya tofauti, lakini labda idadi itakuwa imepungua kidogo au imeongezeka. Kwa upande wa Democrat idadi yao itakuwa imepungua kidogo katika baraza la wawakilishi, lakini bado wanashikilia baraza la wawakilishi. Wa Republican wataendelea kushikilia baraza la Senate, na kiongozi wao mkuu Mitch McConnell naye amerudi, amechaguliwa. Kwa hiyo huo ni ushindi mkubwa sana kwa upande wa Republican.
Haya Mwamoyo, pia kuna swala la kura za wajumbe 270. Tunafahamu kwamba uchaguzi wa hapa hauangalii kura za wengi, bali za hawa wajumbe Electoral College. Labda utueleze ni kwa nini uchaguzi huu unafanyika kwa staili namna hii hapa Marekani.
Naam, swali zuri sana. Ni swali ambalo katika kila uchaguzi linaleta mazungumzo mengi sana, hata Wamarekani wenyewe wanalizungumza sana. Waasisi waliamua kufanya utaratibu huo kwa ajili ya kutoa umuhimu kwa kila jimbo katika nchi, katika taifa. Kwa sababu kuna majimbo ambayo yana watu wengi sana hapa Marekani. Kwa mfano California ina watu karibuni milioni 40. Milioni 40 ni kama idadi ya inakaribia zaidi ya idadi ya watu wa Kenya. Kwa hiyo ni nchi nzima ile. Sasa kama wanakwenda kwa kura za wananchi peke yake, wagombea wangeweza kwenda kwenye yale majimbo ambayo yana watu wengi peke yake, California, Florida, Texas, New York na majimbo mengine makubwa makubwa, na kuacha majimbo madogo kwa sababu hawana maana nayo, unaenda unapoteza muda. Lakini sasa hivi Delaware, Rhode Island, majimbo madogo yana kura za wajumbe tatu tu, lakini ni muhimu, unazihitaji. Kwa mfano walivyobanana sasa hivi hapa, zile kura tatu Za wajumbe wa Delaware unazihitaji sana kwa sababu zitakupeleka juu kidogo. Na kwa hiyo hiyo ndio maana yake kwamba kila jimbo linakuwa na umuhimu sana katika uchaguzi huu. Ndio sababu ya kuwa na kura za wajumbe.
Na ukija kwenye swala la matokeo ya uchaguzi, tunafahamu kwamba Rais Trump tayari anapinga matokeo ya uchaguzi huu mahakamani. Sasa labda utueleze unavyofahamu kwamba hii kisheria utaratibu wake uko vipi mtu anapokuwa anapinga matokeo ya uchaguzi na labda mwingine anapata ushindi au la hasha, yeye mwenyewe anapata ushindi. Hali inakuwaje wakati mtu anapinga haya matokeo ya uchaguzi na mpaka kipindi cha kuapishwa rais mpya? Nini ambacho hapa kisheria maana yake na nini kinafanyika?
Endapo hesabu ya kura itakuwa imemalizika na mshindi amepatikana, lakini bado kuna kesi zimepelekwa mahakamani, utaratibu wa kuthibitisha ushindi wa yule aliyetangazwa utakuwa unaendelea. Lakini kati ya sasa mpaka Disemba ambapo ile kura ya mwisho kabisa ya zile za wajumbe zinakusanywa katika Congress ya Marekani, na tarehe 20 Januari ambapo rais anatakiwa aapishwe, hizo kesi zitakuwa zinapelekwa ili kama kuna mabadiliko yafanyike, lakini kama itakuwa hakuna mabadiliko, basi utaratibu unakuwa tayari umekaa vizuri, na tarehe 20 Januari ikifika, rais anaapishwa. Kama ni Rais Trump anaapishwa kwa awamu ya pili au ni Joe Biden anaapishwa kwa awamu ya kwanza.
Nikushukuru sana mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza kuzungumza nasi. Basi mtazamaji, kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.